Viongozi wa serikali wa mkoa na wilaya wametakiwa kushirikiana kwa pamoja na viongozi wa shehia katika kuipatia ufumbuzi changamoto ya uharibifu wa mazingira katika maeneo ya Mpigaduru. Tupate taarifa zaidi.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Iman Abdullah ameeleza hayo kupitia ziara maalum aliyoifanya kukagua eneo la Mpigaduri lililoathiriwa kwa shughuli za ukataji wa mikoko na uchimbaji wa mchanga. Ameeleza kuwa kuna haja kutoa taaluma kwa wananchi waliozunguka eneo hilo ili kuwajengea uelewa juu ya dhana ya uharibifu mazingira pamoja na athari zake kwa jamii.
Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkae na hawa watu, kaa tukazungumza nao, na hasa kwa vile wanajulikana. Vyombo vyetu vitumike kutusaidia katika hilo, lakini ukishindana nao kwenye haya tu kwa nguvu, tunaweza tukapata hasara. Wanachokifanya ni kitu kibaya, lakini ipo haja tutumie busara zaidi.
Amesema tatizo la uharibifu mazingira katika eneo hilo ni kubwa, jambo litakalosababisha athari kwa maji ya bahari kuvamia katika makazi ya watu kutokana na ukataji ovyo wa misitu aina ya mikoko sambamba na harakati za uchimbaji wa mchanga. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Hemed amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote atakayebainika kushiriki katika vitendo vya uharibifu wa mazingira, huku akiwaasa wananchi kuachana na vitendo hivyo.
Na sisi serikali, yoyote ambaye atahusika na hili, vyombo vinavyohusika vichukue hatua zinavyostahiki. Tusimuone muhali kama yule mwenzetu ametoa wazo zuri sana. Tukiendelea na muhali inapotea nchi sasa. Hali ni mbaya sana.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Dr. Saada Mkuya amesema jiografia eneo hilo ni la maficho, jambo linalopelekea kutumiwa na wahalifu kufanya vitendo viovu ikiwemo shughuli za madawa ya kulevya.
Lakini kiukweli eneo hili linahitaji ulinzi wa hali ya juu. Katika hali ya kawaida tu uongozi bila kuwa na vikosi vyetu hivi vya ulinzi na usalama, hai sehemu tunakuwa hatuwezi kuidhibiti moja kwa moja, kwa sababu mambo makubwa hayo matatu ndiyo yanafanyika kwa kiwango kikubwa.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia Mwembe Makumbi Halima Azan Makame amemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa eneo la Mpigaduri linakabiliwa na kadhia ya uharibifu wa mazingira kwa muda mrefu sasa inayosababishwa na wahalifu kutumia zana za jadi kwa kuwashambulia viongozi wa shehia wanaofanya doria katika eneo hilo. Mapema, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Iman Abdullah ametembelea eneo la jengo la kihistoria la Livingstone lililopo Kinazini mjini Unguja. Mheshimiwa Hemed ameuagiza uongozi wa Wizara ya Fedha kuondosha kibanda kilichokuwa kitumiki ili kuweka haiba nzuri ya eneo hilo sambamba na kuweka eneo maalum la kuegesha magari kwa lengo la kuisaidia serikali kuingiza mapato.
Lazima apate parking. Zungumzeni naye atengeneze hapa vizuri. Kwa fedha zake serikali hatutatoa fedha ya kutengeneza hapa. Atengeneze vizuri kwa makubaliano ambayo mtakubaliana, lakini fedha baadaye ziende serikalini.
Pia makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ameuagiza uongozi wa Jumuiya ya Kitaifa ya Wafanyabiashara Zanzibar kuchukua hatua za makusudi kufanya mabadiliko kwa kuwavutia wawekezaji kuja kuwekeza Zanzibar.
Shirikianeni, pakae wazi.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.